Shukran Odera Wycliffe kwa taarifa hiyo. Kama mojawapo wa njia za kusaidia serikali za kaunti kuafikia malengo ya ugatuzi na huduma bora kwa wananchi, mashirika ya kijamii yametakiwa kutafuta mbinu za kukuza uhusiano mwema na taasisi za serikali, washikadau husika pamoja na ushirikiano mwema baina ya mashirika hayo, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni kauli ambayo imechipuka wakati wa mkutano ulioandaliwa mjini Busia na kuwaleta pamoja mashirika mbalimbali, maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia na wataalamu wa mahusiano mema chini ya ufadhili wa National Democratic Institute NDI na CEDC. Kwenye mkutano huo ambao umenuia kuhamasisha wahusika kuhusu mbinu bora za kukuza mitandao ya mahusiano na washikadau, mshauri wa masuala ya mahusiano bora katika shirika la Miale Michael Orwa amesema kwa mfumo wa ugatuzi unang'ang'ana kutokana na mbinu mbovu za uongozi, mbali na mashirika ya kijamii kukosa kuzungumza lugha moja.
Technically, I mean, governance has remained a big challenge to devolution. Of course, there is significant progress made towards accountable governance. But at the level of CSOs, questions around fragmentation, questions around unhealthy competition. How can they work together towards shared goals? How can competition be healthy so that people are pacing each other towards greater impact and success? If people can work together, less conflict, more working together, then we can secure the progress and the realization of the devolution's objectives.
Aidha, mtaalam katika masuala ya demokrasia Chamkwesi Makoha ametaja swala la upinzani baina ya mashirika ya kijamii, taasisi za serikali na washikadau wengine kuchangia katika utepetevu huo, huku akielezea kuwepo na umuhimu wa kuelewana na kushirikiana kwa manufaa kuboresha maisha ya wananchi.
Ni utengano kwa sababu watu hawaoni kama nia na malengo yao yana uwiana, kwa sababu wale ambao wanaongoza mashirika yasiyo ya serikali na wale ambao wanaongoza idara za serikali wanaona ni kama wanahudumia vikundi viwili tofauti, lakini la sivyo. Sasa ni kutoa ule utengano na kuwahamasisha kwamba wanaweza kuelewana na kutafuta lugha ya kiheshima ambayo wanaweza kuzungumziana na kuelewana, kwa sababu wote wanatetea maisha bora ya mwananchi.
Ni mchakato ambao umepongezwa na mashirika ya kijamii, huku baadhi ya maafisa wakisema kwa mafunzo hayo yamewapevua ili kukabili changamoto ambazo wanapitia wakati wa kutekeleza majukumu yao.
My appreciation goes to, first of all, NDI, who are the conveners of the training, then CDC as the partners for NDI in Busia County. Networking has a lot of components. We are able to leverage on available resources, collaborate on various activities. We are able also to pull together resources to be able to achieve a common goal as CSOs at the county level.
Ni muhimu tuweze kujua jinsi ambavyo tunaenda kuengage na serikali, kujua haswa ni malengo yepi ambao wao wanaangazia na malengo yepi ambayo sisi kama washikadau wasio katika serikali tunataka, ili tuweze kuwa na suluhisho kwa yale matatizo ambayo yanahusu wananchi.
Wakati huo huo, baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia akiongozwa na msimamizi wa wodi ya Malaba Kusini Janet Idewa wameelezea kufurahia mafunzo hayo na kusema kwa itawasaidia kushirikiana na jamii kushughulikia masuala muhimu ambayo yanawiana na mahitaji ya wananchi.
This training as a government worker, it has benefited me in terms of advocacy and also being able to identify the influencers so that we advance the completion of projects within the ward.
Mjadala huu ni mojawapo wa mchakato ya kuendeleza usawa katika suala la uongozi nchini, huku mashirika ya kijamii yakipewa changamoto la kushirikiana na serikali na washikadau wengine ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma inavyohitajika. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti.